Tusije tukarejea jamani kwenye madhambi. Na sana nasaha yangu hii siku ya sikukuu ndio inayotuharibia funga zetu. Utakuta watu wamefunga mwezi mzima wa Ramadhani na wamejuzia na mengi, lakini siku ya sikukuu sasa ndio inayowapelekea wakaharibu kila kitu. Sasa tusherekee sikukuu kama alivyotuamrisha Mtume wetu Muhammad. Mtume ametuamrisha vipi kuisherekea sikukuu? Alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, inapofika ile siku ya sikukuu, asubuhi yake inshallah tutatoka. Anatuambia Mtume, Ummu Atiya ndo amesimulia haya. Kana ya amurna, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akituamrisha anukhrija, tutoke ndani ya majumba yetu kuelekea katika viwanja vya Idi, wakiwemo wanawake watu wazima, wakiwemo wanawake wenye hedhi, wakiwemo na watoto. Tunavaa nguo zetu nzuri aliyotumiliki insha Allah tabaraka wa taala, aliyoturuzuku Allah, kisha tunakwenda katika viwanja vya Idi kwa ajili ya kusali sala ya Idi. Tunakwenda kule. Hii ni utaratibu alielekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tufuate hivyo, tusije tukafanya vingine. Natoka unakwenda pale mpaka wenye hedhi. Wenye hedhi wakati wa swala wao hawataswali. Ummu Atiya anasema walikuwa wakijitenga wenye hedhi na swala, wakati wa swala wenye hedhi wakikaa kando, lakini wakawa wapo baada ya swala wanasikia dawa zinazotolewa na dua ambazo zinaombwa. Kwa hiyo na nyinyi vile vile ikifika huu wakati mutoke na watoto wenu, mutoke na watu wazee wenu, mwende nao katika viwanja vya Idi ili kwenda kusali sala ya Idi na kusikiliza yale yatakayozungumza ndani ya viwanja hivyo. Wenye hedhi watakaa kando kwanza kwenye sala, kisha baadaye watajumuika na nyie katika ibada nyingine. Ummu Atiya amesema hivi ndivyo alivyokuwa akituamrisha Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Lakini baadaye Mtume alikuwa anatutaka kwamba turudi majumbani mwetu. Tukisharudi majumbani mwetu tule kile tulichoruzukiwa na Allah tabaraka wa taala, na huku tukiwa tunamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walitukabbiru Allah ala ma hadaku, na mumtukuze Mwenyezi Mungu kwa kila alichokuongozeni, walaalakum tuflihun, au kama kala Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili mupate kufanikiwa katika maisha ya dunia na maisha ya akhera yanayokuja. Hii ndiyo utaratibu aliofundisha Mtume. Lakini na vile vile ni kuanza kuombea dua ndugu zetu ambao wameshatangulia, kuombeana dua sisi kwa sisi, na vile vile kutembeleana katika kutakiana mkono wa kheri kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya sikukuu. Sio vile ambavyo tumefahamu sie kwamba siku ya sikukuu tuwavisha watoto wetu, sawa, tunakuwa tunawavisha watoto wetu nguo, lakini tukiwavisha nguo asubuhi tunawatoa sasa, tunaanza kuwapeleka mitaani, wanaranda mitaani kama mbuzi, wanasema wanaenda kupokea mkono wa Idi. Jambo hili katika sheria ya Uislamu hili halimo. Mtaona ni geni, lakini ndo tunafundishana vema jamani, sawa eh? Ndo tunakumbushana hili halimo la watoto asubuhi siku ya sikukuu la kuanza kuwatoa wakapita mitaani, eti wanapita vijumbani wakaanza kuomba, na kila wanemkuta wanaanza kumuomba. Hili halimo, ambalo sie ndo tumelizoea, halimo kabisa. Tusifanye swala kama hilo. Madhara yanayopatikana ni makubwa. Miongoni mwa madhara ndo kama hivyo tunakuwa tunasikia rekodi mbalimbali. Tu pamoja, watu wanabakwa, watoto wanabakwa na mambo mengi ya ajabu ajabu wanafanyiwa. Lakini mbali ya hivyo, hata mtoto unamtengeneza mazingira ya kuwa muombaji wa kuombaomba. Sivyo sikukuu inavyosherekewa ya Kiislamu. Sikukuu ya Kiislamu haisherekewi hivyo. Mtashangaa, lakini badaa ad-dinu ghariban wa sayaudu ghariban kama badaa. Dini ndio hivyo ilivyo. Kuoneka mwanzo wake ikizungumzwa ikaonekana ni ngeni mwanzo wake, na itaendelea kuonekana ngeni kwa sababu watu hawataki kuisoma ile dini, itaonekana kuonekana ngeni. Tuwazuie watoto wetu majumbani, tusiwapambe tukawatia manukato na maherini na wanja za mdomo. Tukaanza kuwapeleka tukawatoa wakapita majumbani wakaomba. Hao wanaoomba wengine ndio, wengine sio. Tushasikia rekodi nyingi kwenye mawio yanatokea siku ya sikukuu. Unakitengeneza kitoto, unakipamba, unakitia herini, kitoto kinapendeza, wanja za macho, wanja za mdomo, kinapita kitoto. Na chenginecho kitoto wenyewe kishaanza kuvimba vimba, kinaanza kupita umo mitaani. Hebu niambie, umemtengenezea mazingira gani wewe mtoto wa Kiislamu? Ni mazingira mabaya. Siku moja ilikuwa niko kwenye safari zangu, ngaja kukutana na watoto wadogo, wallahi niliona huruma. Wadogo mitaani, babu tupe sikukuu yetu. Wallahi niliona machozi yananitoka. Tufahamu eh?
Lakini mle ndani ya moyo wangu nikaambia, ya Rab, wapeleke salama hawa watoto makwao. Vitoto vidogo, mpaka unajiuliza wazee akili hawana. Vitoto vidogo vinatolewa eti vikapokee mkono wa Idi. Nani kasema kwamba watu wapelekwe, watoto wapelekwe kwenda kuchukua mkono wa Idi? Hakuna hilo. Tuache Waislamu, mambo kama haya hakuna. Wakristo ambao hawana dini ya haki mbona hawayafanyi hayo? Ikifika Pasaka au Christmas, mshawahi kuona Wakristo wakiwatoa watoto wao kwenda kupokea mkono wa Pasaka? Mshawahi kuona watoto wao kwenda kupokea mkono wa Christmas? Mshawahi kuona? Sasa haya majago majago na maafa maafa ambayo tunayafanya sisi katika dini hii tumeyapata wapi? Ndio yale niliyozungumza mwanzo kwamba ibada yoyote utakayoifanya ifanye kwa kufuata maelekezo ya kitabu wa sunna. Na vile vile tusije tukawachukua watoto wetu tukawavisha maguo, japo haliwezekani, lakini tutalisema. Kazi yetu ni kusema tu, wama alaina illa albalaghu almubin. Hakuna jukumu lolote kutusia isipokuwa jukumu letu ni kufikisha. Sasa baada ya kufikisha, wewe ukiona ni sawa sawa, ukiona sivyo, haya tutakuja kuonana katika uwanja huo wa hukumu. Tutakuja kuonana jamani, tutaonana kama tulivyoonana hapa, na siku tutakuja kuonana. Na haya masuala tena ya kwanza kuwachukua watoto mkawaremba remba, mkaanza kuwapeleka viwanja vya sikukuu, sijui Kariakoo, sijui wapi na wapi na wapi, haya yote ndani ya sheria ya Uislamu hakuna. Watoto wapelekeni kwa jamaa zao, mashangazi zao, mama ndogo zao na wengine, wapelekeni wakawasalimie. Yaani mfano kama umetokezea hata mkono wa Idi, basi akachukua huko kwa jamaa zake wa karibu. Kama umetokezea kufanya hivyo, wapelekeni kwa jamaa zao, wapelekeni kwenda kuwatembelea wagonjwa mahospitalini, wachukueni watoto wenu wapelekeni humo kwa wagonjwa kwenda kuwatembelea na kuombea dua na nyie wenyewe, sio kuwapeleka viwanjani. Maafa mangapi yanatokea? Maafa mangapi? Ni mengi. Sasa huu taratibu ambao tumezoea wa kusherehekea sikukuu huu haumo katika sheria ya Uislamu. Tumekuja nafikiri kwenye darsa hapa ili kuweza kusikiliza yanayozungumzwa ni hapa. Ni hayo. Tumwogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wattaqu yauma turjauna fihi ila Allah, ogopeni siku ambayo mtarejeshwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha italipwa kila nafsi ya kile ilichochuma. Wa hum la yudhlamun, watu hawatudhulumiwa. Kuna siku wazee wangu, siku mbaya, tutakuja kutolewa kwenye makaburi kisha tutasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atatulipa yale yote tuliyotenda hapa duniani. Fa amma man utiya kitabahu biyamini, yule atakayepewa kitabu chake siku hiyo kwa mkono wa kulia, fayaqulu ha umqra'u kitabia, atasema njoni kisomeni kitabu changu hichi. Kakisoma kitabu chake, anaziangalia sala zake zimetiwa tiki. Kwa sababu gani zimetiwa tiki? Kwa sababu kaswali kama alivyoswali Mtume Muhammad. Tu pamoja eh? Atakiangalia kitabu chake ataona funga zake zimetiwa tiki. Tap. Kwa sababu gani zitiwe tiki? Kafunga kama alivyofunga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atakiangalia kitabu chake ataona kwamba ile zaka yake aliyotoa au hija yake aliyofanya na sadaka aliyotoa kafanya kama alivyofanya Mtume Muhammad, itatiwa tiki. Na mambo mengi ya kijamii ataiona ametiwa tiki tak, kwa sababu kayafanya kama alivyofanya Mtume wa Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa kitabu kilivyo. Sasa hapa ndipo atakaposema ha umqra'u kitabia, njoni kisomeni kitabu changu hicho. Atawaita jamaa zake. Kama hapa duniani watu hufanya mitihani, wakipasi vyeti vyao wakipewa wanapeleka kwa jamaa zao kwao, na watu ona mimi best bwana, si mliona nilikuwa nikisoma bwana, nyewe mfanya mchezo, mnaona sasa. Sasa siku ya kiyama ndo hayo hayo, ha umqra'u kitabia, ikishatawambia inni dhanantu anni mulaqin hisabia, nilikuwa na uhakika ya kwamba mimi nitakutana na hesabu zangu. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, ndo nikaona kwamba kwenye sala sikuacha kusali, nikaswali tena, sikuswali Ramadhani. Maana kuna watu wengine wanaswali Ramadhani mpaka Ramadhani, hawa hawana swala. Na aliyekuwa anafunga bila swala pia hana swala. Sawa? Kwa hiyo atasema mimi nilikuwa naswali kwa ajili ya Allah tabaraka taala, nilikuwa nikifunga kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Angalieni, mimi nimewatembelea wagonjwa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Angalieni, mimi nimewatembelea jamaa zangu, nimetoa sadaka kwa ajili ya Allah tabaraka, nilitoa sadaka kwa kila njia. Angalieni, ha umqra'u kitabia, someni kitabu changu, inni dhanantu anni mulakin hisabia fahuwa fi 'ishatin radhiya, huyo atakuwa kwenye maisha mazuri. Allah tujalie na sie.